Maana tumefanya mpaka mapiano.
Twende na mapiano.
Sasa inategemea tu.
Chunga tamaa mbaya. Chunga tamaa mbaya. Hatari hiyo.
Alafu wana uchezaji wao wa macho.
Ehe, wanafumba fumba macho hivi. Chunga tamaa mbaya. Chunga tamaa mbaya. Hatari.
Hamna. Unajua inaweza ikawa mapiano lakini kukawa kuna kitu mule ndani mtu anachokipata. Kwa sababu amapiano imebase sana kwenye kudance, watu wanataka kudance nini.
Okay. Midundo tu ile beat.
Lakini tunachotaka sisi huku una dance, huku kuna kitu unaelewa yani.
Ujumbe unakufikia.
Mimi siwezi maisha ya kiki. Yeah, siwezi sijui kuwashtua watu, sijui attention, sijui kufanyaje, no. Mimi muziki wangu una kazi, una nguvu kubwa sana.
Lakini naelewa.
Wenyewe unaweza ukashtua watu.
Unahisi ukifanya hizo kiki utawatoa kwenye njia mashabiki
Ndio, kwanza mimi sina mashabiki ambao wako katika mazingira kama hayo sana.
ya kupenda kiki?
Yeah, mimi mashabiki zangu ni wale ambao wanahitaji kuelimishwa. Ni watu ambao wanahitaji real life, so fake life. Yani maisha fake fake yale sio zao langu mimi. Mimi zao langu ni la watu halisi. Yani ukimwona mtu ameegemea gari ni ya kwake. Yeah.
Utaki zile watu wana magari ya Instagram hatujawahi yaona in real life.
Yeah.
Mimi nakumbuka zamani walikuwa wanasema wasanii ni kioo cha jamii kutokana na namna ambavyo walikuwa wanawasilisha mambo yao kupitia sanaa yao. Na kiukweli kuna baadhi ya ngoma ambazo trust me leo, kesho, kesho kutwa zitaendelea kuishi kwenye maisha yetu, kwa maana ya kuna namna zinatukanya vitu fulani ambavyo vinatusaidia sana. Na moja kati ya mabingwa au manguli wa kutupatia ngoma za namna hiyo ni 20%. Asilimaile, sura mpya, miguu ya zamani. Najua unajua majina mengi au tuseme mtu ambaye msanii ambaye anamiliki tuzo nyingi sana nchini Tanzania. Niko naye hapa leo. Imekuwa ni heshima kubwa sana kwangu kufanya interview na 20%. You know the guy, man. It's been a while. Hatukumsikia sana kwenye muziki na nini. So amekuja na kazi yake mpya, lakini mimi nikasema okay, lazima nimuite brother wangu tupige story. Mimi sijawahi kukutana na 20 by the way, ndo mara ya kwanza. So niko naye hapa, karibu sana. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Of course niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Na niko na mimi napenda kumuita teacher.
Kabisa.
20%. Uko sawa baba?
Niko sawa.
Kama kawa?
Kabisa.
Okay, I'm excited. Like nimefurahi kukutana na wewe kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Nimesikiliza sana ngoma zako sana, sio kidogo tu. Mimi nimekutazama mpaka unavyoigiza Baba Neema.
Ndio. Yeah.
Uko sawa?
Yeah.
You good? How is Neema lakini?
I'm good. Fresh kabisa.
20, karibu sana bana.
Asante sana.
Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Umeanza kuifanya muda sasa, mwaka wa 20 na mpaka sasa hivi bado unapambana nao huu muziki.
Ndio. Ndio.
Kipi ambacho unajivunia mpaka hapo ulipofikia?
Afya ya akili.
I feel you, man. Kuna watu afya ya akili imeteteleka lakini you good.
Ndio. Yeah. Afya ya akili, afya ya mwili, uhai kwa ujumla, namshukuru Mungu, najivunia hicho.
Yeah.
Yep.
Karibu sana bana. Kwa mara nyingine tena umekuja na project yako Kamera.
Ndio.
Unakuwaga na wasiwasi unavyoandaa ngoma kwa kipindi hiki? Namna ambavyo watu wanapewa muziki, aina ya muziki ambao wanapewa na muziki wako wewe. Unakuwaga unahofia kitu fulani pengine kuachia kazi yako kwa kipindi hiki?
Hapana. Sijawahi kuwa na wasiwasi. Kwa sababu naamini muziki wangu una nafasi kubwa ya kwenye jamii. Yeah, naweza kushindanisha na muziki wowote unaoendelea. Yeah.
Kamera ilikuwa idea yako mwenyewe au kuna mtu alikuuzia idea?
Idea ya sio kuuziwa. Ni idea ya kupewa. Yeah.
Afu kuuziwa ndo nilikuwa namaanisha kupewa. Yaani kwamba ni yake ila amekupa, sio kwamba umempatia pesa. But we good.
Yeah.
So nini ulikipenda kwenye hii idea ya kamera?
Unajua ni ngumu sana kwa mtu ambaye umezoea kuandika vitu vinavyozaliwa kwenye kichwa chako, alafu kupatiwa sasa idea na mtu afu uambiwe uiandikie. Yeah, inakuwa ni ngumu. Lakini tunashukuru kuona kwamba imefanikiwa na imeenda vizuri.
Imefanikiwa. Oh, yeah.
Yeah.
Karibu sana bana kwenye game. Na kukaribisha sana, utafikia ni ulipotea sana.
Ndio.
Inakuwa weird, eh?
Kuna baadhi ya watu hawakuwa wananiona, yeah, kwa muda fulani.
Ndo hata nataka nikuulize, nakumbuka kuna kipindi ulifanya mahojiano, bila shaka kuna kipindi ukataja mpaka namba pale kwamba sijui ulikuwa unapitia situation ngumu kwenye maisha.
Ndio. Hapana, ile ilikuwa ni kwa wakati ilikuwa kama vile kumjibu tu yule aliyosema kwamba niko na hali mbaya.
Ah, ilikuwa kama unahisi nina hali mbaya, okay, namba yangu hii hapa, nipe pesa basi.
Yeah. Yeah. Namba yangu hii hapo niingizie mzigo.
Ah.
Yeah.
Kumbe ulikuwa sawa tu.
Yeah, mimi niko fresh.
Okay. Nakuuliza hivi kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wa zamani ambao unajua kipindi chenu watu walikuwa hawana elimu kubwa sana kuhusiana na digital platforms, mtu muziki wake kumnufaisha mpaka sasa hivi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Pengine hata tunaongea hivi, pengine labda hata wewe kuna kazi zako ambazo haupati pesa, lakini zinamnufaisha mtu mwingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kumekuwa na hiyo kawaida, wasanii wa zamani unakuta analalamika kazi zake zinafanya vizuri, lakini yeye anakwambia mimi sina mapato.
Anakuwa hajapata kitu, yeah. Yeah, inatokana na aina ya watu ambao walikuwepo na walioko sasa. Kama unavyosema hizo digital platform, sisi watu wengine zimetukuta tukiwa kazini.
Sahihi, sahihi.
Yeah, sisi tumeuza kazi kuanzia kwenye tape mpaka kwenye CD. Yeah, mpaka kuja kuuza kazi mtandaoni. Ni mchakato ambao kuna watu wameanza mziki likiwa ndio swala lao la kwanza.
Wamelikuta yani.
Yani
Ili wasome game lazima waisome na digital platform ndo waingie.
yeah. Lakini kwa sisi tumeanza mziki kabla hayo mambo. Kwa hiyo wengi wetu tulichelewa kubadilisha aina ya soko au aina ya mauzo kuifuata digital platform. Yeah. Yeah.
Ngoma zako zote umeshaingiza kwenye digital platform zako au tukisikiza tunamnufaisha mwingine?
Kuna baadhi zilikuwa zimepandishwa na watu wanaojiita 20% fake. Yeah, lakini sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho kuweza kuzihamishia kwenye akaunti yangu moja.
Labda swali zuri liwe hivi. By the way, hongera sana kwa sababu si wasanii wote wa zamani wamekubali kwenda sawa na utaratibu wa sasa hivi kwamba mimi nataka kufanya interview na 20% na mtafuta meneja wake.
Yeah. Yeah.
Yaani 20 una meneja ambaye yuko pancho na muda.
Ndio.
Okay, unataka interview na 20? Ah, tuko busy sasa hivi. Ah, okay, tutafanya Ijumaa, tutafanya lini?
Ndio.
Ilikuwa umekalishwa chini kwamba 20 sasa hivi muziki sio kama ule wa zamani. Sasa hivi unatakiwa uwe na mtu ambaye anakusimamia kwenye kazi zako. Au ilitokea tu wewe mwenyewe uliona ili uende sawa na game unahitaji manager wa kumanage kazi zako?
Huu utaratibu ndio uliokuwaga tangu zamani. Ila hapo katikati mimi na management yangu tulikuwa tume stop kufanya kazi.
Kufanya kazi. Okay.
Yeah.
Ni hii au ya zamani? Management.
Management ni hii ndio ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi zamani.
Ah, okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Ila hapo katikati tu tulistop kwa ajili ya majukumu binafsi. Yeah.
Ambapo wewe ulikuwa hautaki kuengage sana muda wako kwenye muziki.
Yeah, ndo hapo ni wakati ambao nilikuwa nimekaa kimya sana kwa wakati huu. Yeah.
Kipi unakipenda kwenye muziki wa sasa hivi 20?
Drama drama tu hizo.
Unazikubali drama zao?
Napenda drama. Yeah.
Unapenda show business kwa manake. Hii showbiz wanazozifanya, sijui huyu kafanya hiki, huyu kafanya.
Ukafanya hivi mambo yake.
Kuna siku tutakuona huko.
No. Siwezi kufanya.
Unapenda ila hutaki kufanya.
Mimi siwezi maisha ya kiki. Yeah, siwezi sijui kuwashtua watu, sijui attention, sijui kufanyaje. No. Mimi muziki wangu una kazi, una nguvu kubwa sana.
Lakini naelewa.
Wenyewe unaweza ukashtua watu.
Unahisi ukifanya hizo kiki utawatoa kwenye njia mashabiki
Ndio, kwanza mimi sina mashabiki ambao wako katika mazingira kama hayo sana.
ya kupenda kiki?
Yeah, mimi mashabiki zangu ni wale ambao wanahitaji kuelimishwa. Ni watu ambao wanahitaji real life, so fake life. Yaani maisha fake fake yale sio zao langu mimi. Mimi zao langu ni la watu halisi. Yaani ukimwona mtu ameegemea gari ni ya kwake. Yeah.
Ah, utaki zile watu wana magari ya Instagram hatujawahi yaona in real life.
Yeah.
Okay.
Mimi mashabiki zangu ni wale watu ambao wamekombolewa kifikra kidogo.
Okay.
Yeah. Kutokana na kuchagua Aina nzuri ya muziki.
Ya muziki, okay.
Yeah, unajua muziki ni hivyo, unaweza ukakujenga au ukakubomoa. Yeah.
20, kwani ukikutana na mtu sasa hivi ambaye ana pesa nyingi amezipata kupitia muziki, ana gari zuri, ana nyumba nzuri, anaonyesha hivyo vitu mtandaoni, labda pesa zake kapiga picha kidogo kaweka mtandaoni, ni zake, hafake.
Ndio.
Huyu mtu kwako wewe, lifestyle kama hiyo unaweza kuifanya? Ni vyako, sio kwamba una fake.
Ni kitu kizuri sana mtu kuonyesha matunda ya kazi yake. Na wakati mwingine ndio kujifariji, kwa sababu kila mtu ana historia yake na safari yake kwenye maisha. Na siku zote watu wanatamani kujua kama kweli ni mnufaika. Yeah, iko hivyo.
Unajua na kuangalia hapa sasa mbona uzeeki wewe mzee? Maana na kuangalia kwa sababu kama umeanza muziki kwa
Wala sina nini, sina nini. Kwa hiyo nikifanya mazoezi ni ile tu ile labda kuchangamsha tu mwili. Yeah.
Okay. Lakini ya sauti sana.
Yeah. Mimi sina mazoezi ya sauti. Niko na sauti yangu unique voice.
Hiyo ni natural.
Hata hivyo hilo swala la kutozeeka au hatujaanza hivi. Hizi ndevu hazijakuwepo.
Lakini unaona sura yako ina nuru.
Ndio, hata hivyo pengine kwenye kuzaliwa, hata mama yangu hakuharakia kuzeeka.
Kuna wengine wanaharakia.
Kuna miili ya kuharakia kuzeeka yani.
Okay.
Yeah, hiyo ni kwenye
Una Wizkid fulani, yani vimila vikui. Mbona watu wameanza kukuona kitambo?
vimili fulani. Ndio, ndio, ndio. Kweli watu wengi wanasema hivyo.
Lakini
Na hata watu ambao nimesoma nao, hasa wakina dada nyinyi, ndio wengine wameshakuwa watu wazima kabisa.
Sasa sisi hatuna muda wa kukaa vijana. Sisi tuna haraka. Si umesema kuharakia kuzeeka.
Nyinyi mko hivyo. Yeah. Yeah.
Sisi tuna haraka kidogo. Lakini Mr. Bruno namsikiaga anasema watu wananionaga mimi legend. Yaani kuna mtu anakuja, shikamoo brother, nikimwangalia yeye ni brother kwangu. Wanachoshindwa kutofautisha ni kwamba mimi nilianza muziki nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo mmeniona siku zote.
Ndio.
Kwa hiyo mnahisi mimi mkubwa, ila mimi sio mkubwa. Na kwako story ni hiyo.
Ndio.
Kwamba we ni mdogo ili isipokuwa tu sio mdogo.
Mi sio mdogo.
I love that.
Mi sio mdogo.
Tunaweza kuutumia ukweli sometimes.
Mimi sio mdogo. Hata kama nimeanza muziki nikiwa bwana mdogo, lakini sio mdogo.
Umri umetembea kidogo.
Yeah, I'm not a kid anymore.
Kwani umeondoka 40 ushafika? Don't say that. Hey! Okay, lakini si umekiri kwamba unakaribia huko.
Nakaribia. Yep.
Ni nzuri sana kuexperience vitu vingi zaidi ya miaka 30 kwenye dunia.
Ndio. Ndio.
Kitu gani kikubwa ambacho umeexperience hii sasa ni kwenye dunia sasa, sio kwenye muziki peke yake?
Sio mgeni tena duniani. Yeah, na uzoefu wa kuishi. Ni mzoefu wa kuishi. Sio mgeni duniani. Baadhi ya vitu ni kama vinajirudia tu. Yeah.
Hivi wakati unafanya muziki ulipata wasaa wa kusafiri safiri nje ya nchi nini?
Ndio. Mara nyingi.
Wow. Wow.
Yeah.
Kumbe ilikuwa noma sana. Tukianza kupicture zamani tunahisi labda
Kusema habari za kusafiri, mbona hata mwaka jana.
mimi nasema kipindi kile sasa 20 pa.
Yeah.
Yaani ni wewe unamjua tu kumbe ndo wewe. Nikasema wewe unamjua 20% wewe.
Nitamjulia wapi?
Huyo jamaa noma. Story zake wacha nikupe.
Ehe. Naam.
By the way, 20. Kuna siku moja nilikuwa namsikiliza, hasa hapa nikichanganya jina ndo itakula kwangu. Itakuwa ni Doto Biteko. Alikuwa kipindi hicho kwenye nafasi yake ya uwaziri. Akazungumzia wimbo wako.
Ndio.
Sijui umewahi kukutana na hii clip ya, nafikiri alizungumzia tamaa mbaya.
Nimeshawahi kukutana na hiyo clip.
Umewahi kukutana nayo?
Yeah.
Me I was like, yo, 20 hii ni kubwa sana hii.
Ndio. Ndio.
Yaani tunarifaa muziki wako kwamba nyinyi unajua mnachukulia vitu barida, lakini nenda kasikilize wimbo wa msanii anaitwa 20%.
Ndio.
Anasema kabisa mimi ni wimbo ambao nausikiliza na nauelewa.
Na uishi. Yeah. Yeah.
Na uheshimu pia.
Anauishi pia.
Anauishi pia.
Katika kuishi anautumia. Na alisema kwamba maneno yale angeyasema profesa ndio ingekuwa inaonekana ni sahihi.
Unaona ngoma kama hizo? My boy.
So you can call me professor.
Waambie hawajakusikia 20, waambie.
Kabisa. Yeah.
Unaweza kukuita professor.
Unaweza ukaita profesa kwa sababu muziki wangu mimi ni shule. Aina ya muziki wangu kama Tamaa Mbaya ni shule. Mimi mwenyewe nimeshaandika shuleni. Umeshawekwa hadi kwenye mitihani ya form 3 Tanzania hapa. Sasa Na vile vile tukiacha na watu kuitumia shuleni, basi kuna watu wanatumia kuyaishi mashairi yangu, wakiwepo viongozi wakubwa wakubwa kama hao. Maana yule bwana ingekosa siasa sio muongeaji. Huyo Mheshimiwa Biteko. Ingekosa siasa sio muongeaji. Sasa ukipata mtu ambaye sio muongeaji alafu akafunua mdomo kukuongelea wewe, basi ni credit kubwa.
Yeah, sure, sure.
Yeah.
Hongera sana bana kwa sababu kazi zako zinaishi. Unajua shida au niseme uzuri wa nyimbo zako, kuna namna ukizisikiliza unaweza kurelate hata kama sio wewe, una relate story ambayo ushaiona, yani ya mtaani, ya kwenye mitandao, yani ipo tu hiyo story.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ukiangalia Tamaa Mbaya, kuna ile ba mdogo sijui analilia mahali, kuna ile kuchaguliwa mke, sijui mtoto tu, sijui mani mani, yani ni ngoma ambazo unaziishi yani wewe mwenyewe kupitia marafiki zako, kupitia wewe mwenyewe.
Maliza urithi. Binti Kimanzi. Yeah. Mwenyewe ya.
Muziki kama huo 20. Ukikaa ukifikiria sasa hivi kwa kizazi cha sasa hivi, ukiamua ututengenezee ngoma kama zile pale ambazo zinaishi mpaka leo, lakini sasa hivi tunataka ukemee kitu fulani, kitu gani ambacho kinakukera sana wewe kwa kizazi cha sasa hivi ambacho ukiamua kuandika wimbo ambao utaishi utakemea tabia fulani fulani?
Ndio. Ndio. Siwezi kusema kuna kitu kinanikera sana au natamani kukikemea, lakini mimi tu niko kwa ajili ya kuelimisha, kwa sababu hata maisha ya bongo, Tamaa Mbaya ni nyimbo za kuelimisha, sio nyimbo za kukemea.
Maisha ya bongo noma kabisa.
Sio nyimbo za kukemea, ni nyimbo za kuelimisha, kujaribu kumwelekeza mtu namna ya kubehave. Yeah. Kunazo ngoma nyingi zinafuata. Pia zina mtiririko wa hivyo storytellers, lakini vile vile ni mafundisho. Mfano kama Tabu za Maisha, Kipimo cha Akili, itakuja kutoka siku yoyote, watu watasikiliza. Ngoma ngumu ngumu walizozoea kuzisikia zile watazisikia, na ngoma laini wanaotaka kuzisikia pia watazisikia.
Okay.
Maana tumefanya mpaka mapiano.
Twende na mapiano.
Sasa inategemea tu.
Chunga tamaa mbaya. Chunga tamaa mbaya. Hatari hiyo.
Alafu wana uchezaji wao wa macho.
Ehe, wanafumba fumba macho hivi. Chunga tamaa mbaya. Chunga tamaa mbaya. Hatari.
Hamna. Unajua inaweza ikawa mapiano, lakini kukawa kuna kitu mule ndani mtu anachokipata. Kwa sababu amapiano imebase sana kwenye kudance, watu wanataka kudance nini.
Okay. Midundo tu ile beat.
Lakini tunachotaka sisi huku una dance, huku kuna kitu unaelewa yani.
Ujumbe unakufikia.
Yeah. Ila inategemea tu ni ujumbe wa aina gani ambao unaweza ukachezeka.
Hata kama wa mapenzi si ni ujumbe.
Yeah. Yeah.
Ujumbe ni wowote, right?
Yeah.
Okay. 20. Kwa haraka haraka sana. Mi 20 tangu nakufahamu. Nakufahamu wewe 20 yani. Sijawahi ona ile sasa huyu ndiye mtu ambaye wa ubavu wa 20. Yani huyu, yani utasikia tu mama Neema, Neema nini, lakini 20 haweki familia yake mbele.
Nitaweka. Nitaweka. Wakati wa Mungu ni sahihi.
Yeah.
Na
Sogelea mic wakusikie vizuri.
mimi maisha yangu sio maarufu. Maarufu ni mimi mwenyewe.
Unatukosea.
Yaani maarufu ni mimi mwenyewe.
Unatukosea 20. Trust me, unatukosea my brother.
Maisha yangu sio maarufu. Yaani my behind story is not, yani sio kitu, yani sio kitu.
Kwa nini? Hiyo uliambiwa na mtu au ni wewe mwenyewe uliamua kwamba mimi sitaki iwe?
Yeah, mimi napenda sana black.
Ah.
Yeah, napenda sana black.
Hutaki watu wajue.
Yani napenda sana black kwa sababu inanijengea heshima, lakini vile vile inapoteza usumbufu hata kwa yule mtu ambaye naishi naye.
Wengine wanasemaje? Wanasema sasa 20 kwa nini amuonyeshi? Si wadada watakuwa wanamsumbua uko, unajua yuko single labda.
Au nataka niwaonyeshe afu wanichukulie.
Kumbe unamlinda bwana.
Inategemea, lakini mimi kusema kweli sipendagi tu hivyo. Yeah, sipendagi hivyo. Na hata nimejitahidi sana kutokuwa na mahusiano na mtu yote ambaye ni superstar.
Kwa sababu hutaki ijulikane.
Yeah.
I feel you. 20 sasa hivi tuna wasanii kibao. Sijui unataka wa kuchana ama piano kama unavyosema wakali wa mapiano bongo hapo wakina Chino.
Ndio.
Unataka dance ambaye anaimba pia, unataka nini? Collabo bro.
Collab.
Nani ambaye anapita pita kichwani kwamba sasa kijana?
Unajua hii wimbo wangu ni Upendo.
Pamoja na kamera ni nyimbo ambazo zinatoka kwenye album ambao nataka kuachia,
Una album? Itakuwa ni album ya ngapi?
ya 4.
Ya 4. Hongera sana.
Katika hiyo album kuna nyimbo nimeimba na watu tofauti tofauti. Nisingependa niwataje wengine, lakini kwenye amapiano yupo mtu ambaye ndo shughuli zake hizo.
It's okay. Chino WhatsApp.
Kwa nini umesema chini?
Ah, no, nampa mashavu ndugu yangu.
Lakini si wapo kina Baddest kina nani wengine, yeah.
Wapo wengi sana. Mimi si nimempa tu shavu.
Lakini inawezekana pia.
Ah, okay.
Unajua eh?
Hilo linaweza likawa jibu.
Na sasa lakini vile vile malegendari wenzangu kama Juma Nature nimefanya naye.
Kiroboto.
Joh Makini nimefanya naye pia.
Wapo mle wanakamilisha album.
Yupo katika hiyo album. Lakini kuna Melody Mbasa.
Nimekupata, naomba nikukoleze. Wimbo wake huo.
Unamjua eh?
Hatari huyo. Anaimba kama Kikongo, anakuja anakataa.
Yeah. Yule pale ni nafikiri ana asili kidogo ya kule,
Ya Kongo.
yeah.
Pia yupo kumbe.
Yupo.
Safi.
Pia na mimi ni mshabiki wake.
Itakuwa heavy. Mimi mwenyewe ni shabiki yake kwa kweli.
Yeah.
Itakuwa heavy album.
Ndio.
Inaitwaje au uko tayari?
Ni upendo.
Ni okay.
Ni upendo.
No.
Yeah.
Kuna malavidavi huko nani?
Ni upendo, si wivu.
But okay, 20. Natamani ushare na mashabiki zako namna ambavyo umeamua sasa kuingia miguu miwili kwenye game sasa hivi. Kama unavyosema mlikuwa mfanyi kazi kwa sababu ulichukua break kidogo kwenye muziki.
Ndio.
Sasa hivi umerudi. Ongea na mashabiki zako.
Mi niseme tu kwanza niwashukuru. Niwashukuru mashabiki zangu waliokaa muda mrefu bila kunisikia. Lakini kitu cha ajabu kabisa ambacho nimekuja kukiona kwao ni wavumilivu na walikuwa wana subira ya kweli, maana wamenipokea tena vizuri bila kujali wakati, bila kujali jambo lolote, wamekuwa wako na mimi. Niseme tuko pamoja sana, lakini vile vile wasiache kuendelea kusupport kwa sababu kuna mengi yanakuja kwa ajili yao au kwa ajili yetu. Ukitaka kusikiliza kazi au ukitaka kufuatilia kazi zangu, akaunti yangu inaitwa 20% Music, Instagram 20% Music, yeah.
Instagram,
Lakini huku kwenye aina nyingine za mitandao zote hivyo hivyo natumia jina hilo hilo la 20% Music, yeah.
digital platforms, eh? Okay. Hivi umewahi kumingo na Alikiba kwenye muziki wako?
Sijawahi kuimba naye.
Hata kukutana zile studio na?
Kukutana tunakutana, hatujawahi kukutana studio. Japokuwa wote tulishawahi kufanya kazi kwa Manowata.
Oh.
Yeah.
Hey, alafu nyie si ndo mlikuwaga ma icon wa Manwater, we na Ali.
Lakini hatukuwahi kukutana studio.
Kweli?
Yeah, tumekutana tu sehemu tofauti tofauti. Tumeshakutana kwenye event, lakini hivi tushakutana sehemu fulani beach, yeah.
Kwenye ma event? We, najaribu kuunganisha tu vitu hapo. We na Ali kama nikiwasikia kwenye ngoma moja itakuwa noma sana.
Yeah.
Na kwa heshima kabisa akae Manwater kwenye beat.
Kweli eh?
Ah, itakuwa noma sana. Sasa si wote mnazipatia touches za Manwater.
Basi sawa, nafikiri
Ulivyoenda ofisini kwake kula mkukutana?
hilo tutalifanyia kazi.
Tutakaa.
Sijui niongee na simu kwanza.
Ongea. Kwa sawa. Na, nilikuwa na ulienda Crown, mlikutana kule? Maana huwa ana kawaida akiwa ofisini kwake akimwona mshikaji wake labda kitambo hicho anasalimiana na nini.
Hivi tulienda Crown ndugu yangu?
Haju, amesahau. Mlienda ndio?
Tulikuwa tuna ratiba.
Amjenda? Ah, okay. Okay. Okay.
Sasa walituona wapi?
We ulikuwepo. Ulikuwepo. Ah, hii hatari. Anyways, 20 bana, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Ndio.
I hope sijagusa sehemu mbaya yoyote ambayo imekukera.
Amna. Kila kitu ni sawa.
Lakini 20 unajua unaonekanaga mpole. Ila wanasemaga ukimchokoza 20 wewe anapiga.
Wananijua. Wananijua mimi ni mpole tu. Sina mambo mengi.
Uongeagi na watu.
Sina mambo mengi, lakini wenyewe wanakuambia kitu chochote kilichokuwa kiko calm
Ogopa sana.
kinakuwa na mambo mengi. Yaani sio kitu cha kuchezea chezea.
Oh yeah.
Kwa sababu pamoja na upole wangu mimi nina roho mbaya sana.
Kwa nini tena roba?
Haki ya Mungu tena.
Kwa nini?
Nalo ngumu mpaka mimi sometimes najiangaliaga sana, yani wewe kiumbe wewe.
Upendi kukaa karibu na mtu wa namna gani? Anayeongea sana au aliyekaa kimya sana?
Sipendi kukaa na mtu yoyote ambaye yuko kinyume na matendo safi.
Mwenye negativity.
Yaani mtu ambaye yuko tofauti tofauti tu. Whether mtu anayetumia sana neno mimi mimi mimi, mimi sipendagi.
Ah, selfish, eh?
Yeah.
Yani mtu binafsi binafsi yani.
Yeah. Mtu ambaye katika kila maneno yake usikione mimi mimi, naonaga sasa hii too much.
Okay.
Yeah.
Unapenda umoja, peace and love, yeah?
Unapenda kama tunakaa wote tutazamane tu kwamba kile kilichotukutanisha ndio kitakuwa hicho cha kwanza na cha mwisho. Yeah.
I feel you, my brother.
Haya mambo mengine hayo ya kwamba wewe sijui nani, sijui wewe ndo kitu gani, I don't like.
Unaweza kwenda kwenye lebo yoyote sasa hivi au management imekutosha?
Inategemea. Unajua kuna baadhi ya timu zikikuhitaji, kama utakataa kwenda basi maanake baadhi ya ndoto zako pia utakuwa unaenda nazo kinyume.
Umeziua hivyo.
Yeah. Lakini inategemea ni lebo gani.
Kama wakiweka mpunga mzuri, you good.
Yeah, kwa sababu kuna lebo za kimataifa.
Exactly, my brother.
Tukiachana na hizi lebo zetu za hapa mtaani, hapa kibongo bongo.
Eti mtaani, nchini.
Maana hizi lebo za kibongo bongo mimi naona kama za mtaani.
Eh, kodi.
Yeah, japokuwa zinasaidia, zimewasaidia wengi. Yeah. Yeah, lakini zina story mingi yani. Lazima mtu akimaliza mkataba nao utasikia story tofauti. Utasikia maelezo tofauti na kila mtu anategemea kumnyonya mwingine. Yani kila mtu yani unatamani wewe ukanya. Yani siongelee sana bana mambo ya watu.
So tukipata ma universal kwa nini kimataifa vile unyama.
Yeah, Sony nani yani hao. Yeah.
Okay. Twende, asante sana kwa kuja.
Merci beaucoup. Yeah.
Okay, anaongea Kifaransa huyu.
Amna.
Sasa mimi nakwambia ninachokipenda mimi, lugha ambayo mimi nimeichagua.
Unaipenda? Yeah, yeah.
Nimesahau. Ah, gracias. Muchas gracias.
Yeah.
Unajua?
Muchas gracias.
Spanish.
Kispaniola.
Muchas gracias 20%.
Haya. Haya.
Yeah.
Haya, asante.
Thank you so much bana.
Haya.
Kwa niaba ya Asili Maile, 20%. Mimi na 20 bana tumepiga story kama tulikuwepo tangu zamani, kumbe ndo leo tunakutana.
Kumbe ndo. Yeah. Vizuri.
Anyways, God is good bana. I hope you enjoy. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Behind the camera ni Juma Koba, KB Pixel.